Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Yeye anapaswa kuuliza wewe ni kiongozi gani huko hapa. Yeye anikaribishe ofisini, mimi ni saini anatoka na ndio kauli ambayo itabidi ndio tunawapa nchi hawa kwa namna hii. Eh? Wewe unaniuliza barabarani mimi si kiongozi. Wewe ulipaswa uingie ofisini kama una shida uliza. Bwana njoo mimi nisaini huyu hapa ofisini.
Nisamee baba.
Sasa wewe unauliza tu kama umezoea kufanya hivyo, usifanye hivyo.
Sasa nimezoea. Ah, sio kufanya hivyo. Sasa unanipanikia baba kwa sababu gani?
Bwana twende bwana, muda umeenda, sasa peleka gari pale.
Kujifunze wapi?
Vyama vya siasa hakuna kifungu cha mtendaji unahusika kwenye mikutano ya hadhara. Ni jeshi la polisi tu. Sio, umeelewa?
Halo. Eh.
Wana China wanapiga wanamsumbua sana mkuu wa nani OCD kule. Wao hawajui huyu ni nani. Mikutano ya kata huku waulizaje sawa na uliza. Sasa yeye anacho mimi nilisikia anasema bwana karibu ofisini. Ni vipi ndugu yangu we nani? Eh? Nimefanya nini?
Leo nakuja hapa nashangaa kuna mtendaji mmoja. Sijajua kama ni wa kata, sijajua kama ni wa kijiji, na kama yuko hapa ninaomba nisikilize vizuri. Yawezekana amekuwa na kama ni wa kijiji cha Itewe, ninaomba nisikilize vizuri. Mimi sio saizi yake. Mimi napambana na mkuu wa mkoa, napambana na wakuu wa wilaya. Yeye hahusiki hata siku moja kuhusiana na mikutano ya hadhara. Na kama upo hapa, naomba unisikilize. Kwenye sheria ya vyama vya siasa, wajibu wa mikutano ya hadhara, sisi tunatoa taarifa kwa OCD, mkuu wa polisi. Nyinyi viongozi wa chama msije mkajaribu kuhangaika na watendaji hawa. Tumeweka mkutano wa kisiasa na kuuliza wewe umetoa wapi kibali? Sisi hatuombi kibali. Sisi tunatoa taarifa polisi. Na ukitoa taarifa polisi, ni wajibu wa jeshi la polisi kunilinda. Sasa niko hapa, nikajeruhiwa hapa, nikafanyiwa fujo, utashtakiwa wewe mtendaji wa hapa, nitakushtaki wewe kama wewe, na utaenda mahakamani kujibu kama wewe, kwa sababu sio mamlaka yako ya kunizuia mimi kufanya mikutano ya hadhara. Alafu amekosa nidhamu. Tunahitaji tuwe na watendaji wenye nidhamu, na ndio maana tunawaambia tutakapochukua nchi hii, moja ya watumishi wa umma ambao wako madarakani wanafanya kazi kwa mazoea, hatutataka watu wa namna hii. Ameona gari yangu ina bendera, anajua sheria inamwambia nini. Anapaswa kama na shida, mheshimiwa diwani au watendaji wako chini yako, mtakapokuwa mmekaa kwenye vikao vyenu, muwaambie hao watumishi kama haheshimu vyama vya siasa, ile gari yangu ina bendera, mimi ni kiongozi wa chama. Kama kulikuwa na shida, atamwambia mtu yote anahitaji aje ofisini. Kama nataka nitoe maelezo nimwambie, sio kwenda kuambia watu ati mimi sina huu mkutano sijui. Wewe hujui ni nani? Iwe mwisho leo. Hapa ni nyumbani. Kama ulikuwa unatisha kwa sababu nimekuja hapa, wewe hapa ni mgeni kuliko kwa mkamwambie asiendelee na tabia hii. Na kama anafanya hivyo kwenu, nitaacha namba ya simu hapa. Kama anaendelea na usumbufu, mnipigie simu, nitakwenda kuanza naye huko huko na waliomwajiri. Nitaanza na mkurugenzi wake na mkuu wa wilaya ambaye ndiye anawafuga hawa. Nadhani nimetuma ujumbe. Muza mezani na ndiye kwa hasira kwa sababu anajeriyeshi vipi barabara ipo. Mimi nafika nakuja nyumbani anakuja kuleta vitisho. Mimi kama nimefanya mkutano huu bila kutoa taarifa polisi, nitawajibika mimi. Na huna uwezo wa kuzuia mkutano wangu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.